Naam, uhali gani mtazamaji wa Mbughi TV? Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa iliyosheheni habari kemkem za kuburudisha bila kusahau kuelimisha. Katika kulitimiza hilo, Mbughi TV tunakuletea simulizi juu ya historia na machimbuko ya makabila tofauti tofauti nchini Tanzania. Na hapa Mzee Membe anaanza kuzungumzia kabila la Wasukuma. Twende tukasikie historia ya Wasukuma. Wasukuma walitoka wapi na mji wao mama ni mji upi?
Aha, ukaribu wa Wasukuma upo pamoja, ni wanatofautiana lugha. Wametoka huko Kongo kuja Tanganyika, wakakaa wakaja pale kwa dira ya dunia, wakakaa pale kwa kujilinda na maadui pale Tabora. Kujilinda, kukaa kwa dira ya dunia, manake pande nne za dunia. Walikaa pale kwa mashariki, kusini, kaskazini, magharibi. Kwa lugha yao wao wanasema kusukuma manake kaskazini, kudakama ni kusini, kukia ni mashariki, kumweri ni magharibi. Kwa hiyo ikawa wamekaa hivyo, wakakubaliana kuweza kupanda zao ambalo ni la muhimu kwao kwa ajili ya kujikinga na baa la njaa, ambaye ni viazi vitamu. Viazi vitamu walikuwa wakivivuna, wanavichemsha, wakishavichemsha wanavianika, wakishavianika tayari vinakauka, lakini unaweza ukakaa hata miaka miwili mitatu ukavirudia kuvipika tayari. Hii ndio kawa matoborwa, matoborwa kapeleka jina la Tabora. Lakini kwa nini wameitwa Wasukuma tena ukaendelea Usukuma? Wasukuma watu hao walivyokuwa wamekaa pale walipigana.
Au na Wasukuma wa Tabora.
Sasa hapo kuna Msukuma, manake aliyekaa upande wa kaskazini anaitwa Msukuma, aliyekaa upande wa mashariki anaitwa Mkia, aliyekaa upande wa magharibi anaitwa Mweri, aliyekaa upande wa kusini anaitwa Mdakama. Wakapigana pale. Kupigana kama nilivyoeleza kwamba vita vya wenyewe kwa wenyewe mpaka hivi sasa kama ninavyosema kuna wakimbizi na nini bado vipo. Kwa hiyo pale waliopigana wakakimbia wale waliokaa kaskazini, waliopo kaskazini kwenda kuelekea kaskazini ambapo wakaweka kambi Bariadi. Bariadi waliweka kambi pale, wamezaliana bado kukawa tayari wamepigana. Waliopigana pale, waliokimbia wakaitwa Wasukuma, waliobaki pale wakaitwa Wanyantunzu. Hawakuweza tena kuitwa Wakia kwa sababu tayari Wakia wapo bado ndani Tabora, tayari ni jina la maadui, wanaweza kuwafuata wakawapiga. Kwa hiyo wasema Wanyantunzu, Kutunzu ni Kukia huko huko ambako ni mashariki. Waliosonga mbele wakaitwa Wasukuma, tayari ni Kusukuma ni kaskazini. Wakakaa pale Nyasa, Nyanza, Mwanza, Vwanza, wanakubaliana tena kuita kwa lugha yao Mwaloni. Yote hii ni fukwe ya Ziwa Victoria, wanazungumza kwa lugha tofauti. Katika hali hiyo bado pale Mwanza wakawa wamepigana. Katika hali ya kupigana wakatokea kukimbia wale, wakakimbilia Shinyanga. Shinyanga ni aina ya mmea au mti fulani una matunda mapana hivi, yakiwa bado hajakauka yanakuwa na rangi ya kijani, yakikauka yanakuwa na rangi nyeusi. Ukitikisa hivi unasikia cha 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 manyanga, maana ndio kaitwa Shinyanga. Lakini kuna hili kopo ukiweka mawe yale, ukitikisa hivi unasikia cheki cheki ya manyanga, ndio wakaita manyanga. Manyanga ikatengeneza kuitwa Shinyanga. Kukawa bado ndio namalizia hapo kwa upande wao Wasukuma, ndio hii kupatikana Kahama. Kahama ni mti ambao unapatikana hata hapa Mbweni, Dar es Salaam unapatikana huo mti, unafanana kama mnazi au kama minyara, wenyewe unakuwa vizuri, kama unakuwa na matunda ya kama ukubwa kama wa chungwa. Yenyewe yakiiva unaweza kula, binadamu anakula, lakini ukipasua unapata na rangi ya nazi kabisa, lakini haitafuniki. Imara, wengine wanasema imara. Ile imara ikatengeneza kuwa ni Kahama. Ndio nimemaliza kwa safari ya hawa Wasukuma.
Simulizi hizi bado zinaendelea. Usisahau kulike, kusubscribe chaneli yetu ya Mbughi TV.